Basi mniruhusu tuweze kuwa na usomi wa maandiko matakatifu katika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 65, Zaburi sura 65, shairi lile la 11, lile ndilo tutaweza kulisoma, na pia ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza shairi la 7, sura 7 shairi la 12. Ni pale ndipo pia tutaweza kuwa na usomi wetu. Naongoza basi usomi kwa jina la Yesu Kristo. Umevika mwaka taji ya wema wako, na mapito yako yanatupa mafuta. Ni neno la Bwana. Amen. Kitabu cha Samueli sura 7 shairi la 12. Alafu Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha katikati ya Misipa na Seni, akaita jina lake Ebeni Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Ni neno la Bwana. Amen. Siku ya leo somo letu zaidi sana linalenga mambo fulani ambayo yanaweza kutusaidia tena kuelewa pendo la Mungu. Kabla tuweze kufikia kwenye somo letu la leo, tufanye basi mkaguo kidogo sawa sawa na somo tulilolisoma siku iliyopita. Tulikuwa tukizungumzia kichwa cha somo ambacho kinasema MUNGU HUTEMBEA NA WATOTO WAKE KATIKA SAFARI. Amen. MUNGU HUTEMBEA NA WATOTO WAKE KATIKA SAFARI. Na ni pale ndipo tuliweza kuwa na kitabu cha Isaya 43 shairi la kwanza hadi lile la ngapi? La 6. Na tuliweza kupata muda wa kufanya evaluation ya mwaka huu wa 2025, namna jinsi tulioanza hapa Goma, tukakumbushana siku ya le 27, le 28, le 26, le 27, le 28. Tukakutana ya kwamba kuna watu wengi ambao walifariki, wengine waliuawa, wengine wakafanya tu maaksida, wengine wakakuwa wablesse, na tukakutana wengine na kwa isa wiko muma vituo vya afya, lakini sisi Bwana amefanya nini? Ametusaidia. Na tukasema ya kwamba taifa la Israeli, wakati tulipokuwa tukizungumzia kitabu cha Isaya, tukakumbusha kuanzia jinsi walianzaka safari, na tukasema ya kwamba ili waweze kufika Misri, eliombaka ndugu moja ambaye wanamuita Yusufu aweze kutembea na Mungu. Akapitia shida mbalimbali, wakamtupa mshimo, wakakuwa na kofli na wandugu yake, wakamfanya esclave. Akafika kwa Potifari, akaingia mprison, akaenda kuwa president ama premier ministre. Tunaona ile maetape zote, lakini hata kama alipitiaka ile yote, alimwachaka Mungu? Akumwachaka Mungu. Namna gani uko napenda uende mbele, kisha cha kushangaza ulia upande uko njo na shuka. Lakini hata kama ile yote ilikuwaka, alikuwaka nani? Premier ministre. Na kupitia ule Yusufu tuelewe ya kwamba taifa la wana wa Israeli ambao tulisema ni taifa la nani? La Yakobo. Na Yakobo alizaliwaka na nani?
Na Isaka. Walizaliwa wangapi? Wawili, Esau na nani? Na Isaka. Na wote walikuwa na mataifa. Wote wakafika wapi? Wakafika Misri. Na walipofika Misri, Biblia inasema ya kwamba walikaa mahali pazuri. Lakini siku zikafanya nini? Zikaendelea. Kizazi kyote kia ule premier ministre kikafanya nini? Potea. Na kilipopotea nini ilitokea? Ni wakati ambapo sasa taifa la wana wa Israeli waliingia katika utumwa. Tukiuliza wazazi na wale ambao walikuwaka zamani katika mji huu ama katika hii nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watakueleza ya kwamba Kongo ilikuwaka nzuri, si ni vile? Lakini tunapoendelea magumu yanaongezeka. Lakini hata kama magumu yanaongezeka, hata sasa Bwana anafanya nini? Anatusaidia. Na tukaweza kuzungumza mambo marefu, tukasema ya kwamba Israeli ilikuwa taifa chagulifu la nani? La Mungu. Na tulisema ya kwamba Israeli ni Yakobo yeye mwenyewe. Alafu wakati alikuwa katika uhusiano pamoja na Mungu, na Mungu akasema nini? Wewe tangu sasa hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Na Israeli akazaa watoto. Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa na wanawake wangapi? Wawili. Na vijakazi wangapi? Wawili. Mojawapo kulikuwa nani? Kulikuwa Rakeli, wa pili Lea, kijakazi kulikuwa Zilpa na nani? Na Bilha. Wakazaa watoto wa Rubeni namna tulisema, na wa Benjamina, wa Simoni na wengine wote. Dina walizaliwa. Na wao wakazaliwa, nao wakazaa, alafu ikakuwa taifa kubwa likaishi katika Misri. Kinachoshangaza ni kuona ya kwamba mateso ilipoanza wakakosa watatokaka kule namna gani, lakini Mungu akamtuma Musa. Na alipomtuma Musa ilikuwa ni kutaka kumwambia taifa lingali linawezekana litoke Misri na liishi Kanana, mahali ambapo Mungu amefanya nini? Amewatayarishia. Na ni pale ndipo kwa siku iliyopita tulisema ya kwamba Kanana ni nafasi ya ahadi. Ni kama Mungu anakuumba na kuambia utakuwaka mtu fulani. Ile ni Kanana katika context ya somo ambalo tuko tunalizungumzia. Na tukasema attention, si wewe njoo wa kwanza kuishi wapi? Kanana. Kuna wengine ambao wamefanya nini? Wamekutangulia kuishi na wao vizuri. Alafu tukajifunza funzo tatu zikubwa zikubwa. Jambo la kwanza tukasema Bwana aliyekuumba, tukasema utie jina yako, anasema usifanye nini? Usiogope. Cha pili, sababu yeye amekukomboa. Na cha nne tukasema ya kwamba anajua na jina lako, ndiyo maana nakuita kwa nini? Kwa jina. Kuna watu wengi ambao ni wasamani ndani ya maisha yako, hawajui jina yako, lakini Mungu anafanya nini? Analijua. Na ni pale ndipo tukasema zaidi ya watu 10,000 waliteseka, zaidi ya watu wengi wanateseka katika mji huu, lakini sisi hata tupitie mateso ya namna gani, tutabaki pamoja na Mungu. Haleluya! Na ni pale ndipo tulisema ya kwamba tunapenda ieleweke ya kwamba tuna Mungu mzima. Haleluya! Tulisema ya kwamba si kila mateso inalenga watu kukufa. Kuna mateso mengine ambayo yanakuya tena kudevelope kitu ndani ya maisha. Nakumbuka nilipokuwa na ndugu yangu ama grand frere, alikuwa ananiambia crise ni opportunité kwa watoto wa Mungu. Ah, haleluya. Haiko kitu kia rahisi, lakini ni kitu ambacho lazima ungangamane, utembee nacho ukisema tena Mungu nisaidie nivuke ngao. Lakini unapovuka inabaki kumbukumbu. Ndiyo maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati kiliandikwa kikisema ya kwamba kuna yale Bwana alituahidi na tazama tumefanya nini?
Tumeyaona kwa macho na tunajua ya kwamba mahali ambapo tunakwenda maisha iko mazuri. Tukasema kitu cha pili, nilipenda nirudilie sababu mahali ambapo tunaenda ni mbele kidogo. Kitu cha pili tukasema ya kwamba unapopita katika mateso, kumbuka ya kwamba Bwana yu pamoja na wewe. Tukatumia mambo matatu ambayo zilisemeka siku ile. Tukasema ya kwanza, kuna vijito, kuna maji na moto. Mito, maji na moto. Na tukasema ni vitu ambavyo wana wa Israeli walivipitia, lakini vile vyote hata kama viliweza kuonekana havikuacha wanamuacha Mungu. Na tukaingia katika Biblia, sembole ya maji inamaanisha purification, inasafisha. Sembole ya hii moto ina purifie katika ingine context. Ukiangalia mahali ambapo wanasema juu ya or ndani ya Biblia, ina maana ya kwamba ili watambue oro nzuri lazima ipite wapi? Katika moto. Unafikiri ni kitu cha rahisi? Si ni maneno ingali teori, lakini sasa inafika mu niveau pratique, watu wanaheshimu Mungu wetu. Aha, tunasema kitu cha mwisho kabla tuweze kuanza na kitu fulani ambacho tunapenda tujifunze. Tukasema ya kwamba ukipenda uishi salama na ukutane ya kwamba Mungu yu pamoja na wewe na amefanya mambo makubwa, uhesabu tu baraka za Mungu na utaelewa ya kwamba Mungu amefanya nini, amekusaidia. Alafu tumemaliza kusoma shairi hizi mbili, shairi la kitabu kia Samueli wa kwanza sura 7 mstari ule wa 12. Mahali hapa utaweza kuelewa ya kwamba ilikuwa tena ni taifa la wana wa Israeli, na siku zile walikuwa wanatembea na mtumishi wa Mungu Samueli. Samueli ambaye mnajua namna jinsi alivyozaliwa. Samueli alikuwa mtoto wa nani? Wa Ana, si ni hivyo? Na wakati alipompata kwa neema, aliishi kwa mtumishi mmoja wanamuita nani? Eli. Eli aliwazaa watoto zaidi sana ambao wanajulikana wawili. Nani na nani? Ofni na Fineasi. Si vile Biblia inatuambia ya kwamba ilifika siku mrefu ambayo Ana aliishi na hana nani? Na hana mtoto, na alikuwa amepoteza nini? Matumaini, kiasi kwamba alifika mtwa dimasio za maombi. Maombi ya kwanza aliyoifanya ni maombi ya maneno. Anafika anasema, Bwana, imeandikwa hivi, Bwana, imeandikwa. Ilileta suluhisho. Akatoka mudimasio ya maombi ya kuongea akafika mudimasio ya machozi. Aliongeza akasema, si akabakia tu kazi yake ni kulia, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke, Mungu. Ikafika wakati akasema, ah, nachoka di. Akaanza lia, akalia, akatoka mudimasio ya kulia akafika mudimasio ya kupapasa papasa. Ah, mnakupapasa mtu anakuwa sasa anajisema, mshaona mtu munjia iko natembea anakuwa tu unakosa biko aye. Olie mtumishi Eli anapoingia kanisani amwambie mama, endelea kutegemea Mungu atafanya kazi. Mtumishi Eli alifanyaka nini? Akamwambia unafanya nini? Tunaelewa ile. Inaweza fika wakati ambapo unalamukiaka kila siku mwa kijiji. Inafika wakati unaenda msoko, uko naomba hata Mungu, lakini vitu vinafanya nini? Vinakatala, na watu wanaanza kuambia iko sawa, wewe uko mshire.
Watu ulie uende utafute pesa, unaenda na mkijiji kitakupatia nini? Lakini resultat yenye ilikuyaka ni nini? Samueli akazaliwa, na Samueli alikuwa kuhani. Biblia inaniambia ya kwamba wote waliishi katika mazingira Ofni na Finee, wakajipeleka katika dunia. Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuwa na nyanyasa na watu, wakaanza fanya uasherati hata nyumbani mwa Bwana, wakaanza fanya vitu vyenye unakosa kama mtoto wa pastor anaweza fika mwa ile niveau. Lakini Samueli alimwachaka Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba olie naye abebwe kama watoto wengine, yeye akafanya nini? Akaendelea mbele na Mungu. Aha, kilichonishangaza ni nini? Wakati nilipokuwa nikijifunza somo ambalo tuko tunalizungumzia, ambalo nasema hata sasa nimeona mkono wa Mungu. Amen. Hata sasa nimeona nini? Mkono wa Mungu. Samueli akanishangaza. Ikafika wakati mwezi mashairi za mbele, Samueli analala, anasikia sauti inafanya nini? Inamuita. Akafanya nini? Akashimama, akakuya kwenye baba. Baba, unaniita? Baba anamwambia nini? Hapana, mwana wangu, uende ufanye nini? Uende ulale. Ikaenea 3 fois. Njo Eli akakuya constater sema mtumishi wako mimi ni hapa. Wakati Mungu anapenda taifa lake likuwe katika uamsho wa kiroho, mtumishi wa Mungu haiko iforume, anaambia tena Samueli, fanya nini? Uende ulale. Inafika wakati ambapo mtu mwangekuambia seme ile alama yenye umepata inawezekana ni sinyali ya mbinguni. Yeye ndio anaingiza kuambia hapana, uende fanya nini? Uende ulale. Inafika kama periode zenye tulikuwa nachunga solution ya bien, mtu atuambie, anakia tuambia tena bibi tatu pesa zaidi sana. Atuyaonaka watu wa vile unakielezea mtu ukizani atakusaidia kisha na kudekurager sana. Joko tulisema vitu vitano kama tunakumbuka: doute, découragement, défaite, déception, désespoir. Na unaingia katika mateso. Alafu mali hapa taifa la wana wa Israeli, ukisoma hii shairi la 4 ama sura ya 4 ya kitabu hiki, utakutana ya kwamba wameteseka. Na wameteseka namna gani? Sanduku la agano limekamatwa, limeshaenda kwa Wafilistini ambao walikuwa na wao problem, ambalo walikuwa na wazia njo sutia yao ya mwisho, imebebewa. Inafikaka wakati ambapo kile ambacho uliwazia njo na wewe apui nitakusaidia nacho, wanafanya nini? Unakibeba. Utamwacha Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba yeye aliyetupatia na ni yeye ndiye anatubariki tena wakati magumu inafika. Mkono wa Bwana unatembea na wana wake. Alafu wakati saa wanapitia, ukisoma zile shairi zingine utakutana ya kwamba na Ofni ambaye tuko tunazungumuza na Fineasi nao wakakufa kwenye vita. Mzee Eli alishaka kwake mzee sana, banakia muiforme aseme mkule mvita taifa lishakimbia. Ah, ndio na Ofni na Fine nao wamefanya nini? Wamekufa. Vitu vimefanya nini? Vimeharibika. Mzee wa watu hakurudiliaka tena ingine neno, akaanguka tu mkiti na kufanya nini? Na kukufa. Wazazi wapenzi, katika dunia kuna maneno ambayo inatulumishaka roho. Kuna vitu ambavyo hatupendaki tuvisikie mara pili. Usipotunza Émotion yako unarisquer kukufa mbele ya wakati. Ijapokuwa ndani ya lugha ya mama muna mambo mawili ambayo yanasemeka sana. Ya kwanza inasemeka habula mkulu habula wihana. Ça veut dire ukikufa uelewe ya kwamba umetuletea shida sisi ambao tuko tunakuya nyuma yako, sababu kuna vitu ambavyo hatuvijue, lazima we ukuwe pale juu tuendelee mbele. Ina maana ya kwamba tunza nini émotion yako vizuri, jua ya kwamba uko pamoja na jamaa ambayo hata vitu viharibike, jua ya kwamba mkono wa Bwana yu pamoja nawe. Tukijiunga na Daudi ambaye alikuwa anasemaka nilikuwa mdogo na sasa mimi ni nani? Ni mzee, sijaona mwenye haki amefanya nini? Ameachwa. Je, maisha yote ya Daudi ilikuwa kaiko rose? Ilikuwa iko mazuri kabisa. Biblia inatuambia kwamba alifikaka mu niveau yenye onction inamupatia trône royal, si vile? Onction iliachaka naua na Goliata mbele za watu, jua aliuaka na madubu, lakini après kuua sasa kaanza kupigia nini? Mikono. Nini ilitokeaka pale? Ile ile saa mfalme akaanza front na nani? Na Daudi. Na Daudi akakimbia. Tuko tunaona. Lakini ule mwalitesekaka akafika mu niveau kusema tangu mimi ni mdogo na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Ni kusema magumu tunaweza kuyapitia. Pengine tulipanga mwa hii mwaka wa 2025 nitafanya hiki, tutafanya na hiki, tutafanya na hiki, tutafanya na hiki, lakini havikueleweka, havikuwezekana. Ile haiko problème yetu. Haleluya! Ni lazima tuweze kujiuliza mambo matatu. Cha kwanza, problème ni mimi ama problème ni Mungu ama problème ni shetani? Haleluya! Kuna vitu vinaweza haribika juu ya hivi vitu vitatu. Soit uliassumer mubaya responsabilité yako, vitu vikaharibika. Soit shetani alikufuatilia akaharibisha vitu vyako. Soit ilikuwa mpango wa Mungu. Haleluya! Aha, ni vitu vya ajabu hivi, lakini vinawezekana. Sababu gani nasema vile? Ukikumbuka habari za Ayubu pamoja na Mungu na shetani, nini ilitokeaka? Si Mungu ndio akajianjishaka débat? Si Mungu anajianjisha débat? Unatoka wapi? Na anasema nini? Nimekuwa nazunguka zunguka. Sasa akauliza, uliona mtumishi wangu fulani Ayubu? Naye akasema nishusha kamubariki. Akasema sema okay, mimi nakuautoriser uguse vyote, lakini usiguse nini? Pale kuko problème ya Ayubu. Ayubu iko na problème pale, si akateseka, si akakuwa victime. Wazazi wapenzi, kuna na wengine wakati ambao tunakuwa wa victime wa mambo ya Mungu na nani na shetani, tuwaachie vyabo. Hey, lakini furaha ni nini? Mungu alikuwa anatafuta tu kitu kimoja kusema hata sasa mkono wangu ni juu ya mtumishi wangu. Amen. No? Aha. Tukiendelea na habari tutakutana ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, natafuta tu kale kakitu kusema inaweza wezekana pia na shetani naye anakuwa chanzo. Inafika wakati ambapo Isaka anajiendea yake Gerari pamoja na mke wake Rebeka. Wanafika pale déjà wanaishi na Mungu anawasaidia, wanabarikiwa, kondoo zao zinakuwa nyingi, mashamba zinatoa. Lakini kilichotokea ni nini? Kwa sababu waliona wanaendelea, wakawafukuza. Beko na problème basi, wakawafukuza. Sasa na wafukuza au habaseme hata kitu, habafanyi vya mingi. Na kule kwa wanaenda gera, olie nako waishi yako salama. Biblia inatuambia nini? Ya kwamba wanakuya wanafunika na ile mapwize walifanya, ile mavijito vya mai wanakuya wanavifunika. Problème yao ni nini? Ni fitina inaweza kutokea, lakini inaweza fika wakati ambapo irresponsabilité yetu inaweza acha tunakosa fikia pale Mungu anataka. Alafu sasa shida inaingia, kabla uweze kupaniquer, tunajiuliza niko na problème, Mungu njoko na problème, shetani njoko na problème. Tukiweza hili inaweza kutusaidia. June taacha tusianze itana mo balozi na ba sio na watu gani fulani hangekuwa alafu bikakuwa hivi. Hapana, ni hali ya nini ya maisha. Nani alikuwa anajua kama hii vita na itafika? Tulikuwa natujua mimi akose ni mimi peke, lakini nilikuwa nasijue kama vita inaweza kuwa mvile. Nilikuwa na wazazi sema bo vile tuko protégé, donc mkono wa Mungu ni pamoja na sisi. Nikashituka wameshaingia. Alafu ndio vile kume na masasi ya muma karti na kuwaka. Nisa hii navyo ni vya Mungu. Lakini vile vyote mkono wa Bwana ulikuwa namna gani juu yetu. Tumalize somo letu tukisema juu ya nini? Mwaka huu tumepitia magumu. Mwaka huu kuna yale ambayo tuliyapangiliaka lakini haikuwezekana. Haiyakuwa mwisho wa dunia. Haleluya. Wakati saa tunapata maobstacle mu ministere yetu, wakati tunapitia magumu, inatupatia tena muda wa kuishi mwitunta kama la resilience. Unayo resilience? Resilience ni capacité ya kuendelea mbele hata muda iko mgumu, unaendelea mbele. Wakati saa kila kitu nakipataka haudevelopake nini akili, lakini wakati saa unapitia vitu fulani na unakutana ya kwamba ni vigumu, vinatengenezaka tena muoya mkitu kingine. Mtoto mwalikomaliaka mu mateso na mwalikomaliaka muraha wanapishana. Jua kama magonjwa tu kadogo kanamsumbua déjà, anasumbua watu nakosa kuko nini, sonda angalia ni kahoma tu. Mimi mwenye alipitaka mu magumu yana kuambia kasema ile ni ya kidogo kidogo, hii haiwezi acha mimi nakosa kuendelea na Mungu wangu. Ndio maana bandugu wapenzi, tumeweza kuwa hatukufikia malengo za hii mwaka. Zisiache tunawaza kama ni mwisho wa nini wa dunia, lakini hata sasa mkono wa Mungu uko pamoja nasi. Namna gani tuko napitia magumu kwa pamoja, lakini wengine wako wanajenga magorofa. Mniambie na nyinyi, namna gani tuko tunapitia magumu ya ajabu, hamko nalungisha kwa nyumba. Hatuko naona watu wanatoka na mopito mpaka tunakosa kama na makuta zimetoka wapi. Bandugu wapenzi, mkono wa Bwana yupo pamoja nasi. Mungu atubariki. Amen.
Vigelegele kwa Yesu. Nilipo